Ulimi. Kiungo cha pili kifua, zile zabibu mbili za kifuani muhimu. Kiungo cha tatu hambaga, mlima ulioko chini ya mgongo muhimu. Kiungo cha nne ile asali na tende ya asali muhimu. Hivi ndivyo viungo mume anafaa acheze navyo. Sasa kuna baadhi ya wanaume, na watanisamehe kama wapo, sina lengo la kuwaumiza, lakini wanapenda sana kuachia matumbo. Tumbo kubwa si mzuri, tumbo kubwa si nini? Mpaka tuambieni, ngozi ya tumbo inapoongezeka ngozi ya injini inapungua, na unaposujudu viungo saba havikamiliki sujudu, kiungo kimoja kinaelea. Mwanaelewa? Nafikiri mwanaelewa vizuri. Tumbo kubwa unaposujudu viungo saba havishiki chini, kiungo kimoja kinaelea. Kwa hiyo ni vizuri ukifanya yale ule utangulizi ule, unagusagusa hizi nyanja hizi, na wewe vile vile viungo vyako muhimu vya kutumia kucheza na hii keyboard ya kompyuta, unapaswa nayo utumie ulimi wako, utumie vidole vyako. Keyboard ile nataka kupapaswa papaswa pole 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 pole, mvuto mvuto, pole pole keyboard ile. Huu utangulizi unafaa uende nusu saa, dakika 45 hivi, mpaka iwe nyumba ishalainika sasa, inasubiri kupakwa rangi. Nyumba ikishalainika, umeruhusika wewe umkunje kama samaki ama umkunjue kama vile alivyo. Sasa hapa, kabla ya kutia funguo kwenye kufuli, unaomba dua, na hapa ndipo wengi sana huwa wanasawa hata kuomba dua. Bismillah, Allahumma jannibna wa jannibi shaitana ma razaqtana. Dua muhimu kabisa. Wakati mwingine funguo unatia kwenye kufuli ikawa inakataa kuingia, usilazimishe. Unaweza bambua ule ufunguo, utatia scratch kwenye kufuli. Umeruhusiwa kupaka mafuta. Mafuta mazuri ya kupaka ni mafuta ya nazi haya meupe, Hao ni mafuta mazuri ya kupaka, au habatu sauda. Unapaka kwenye ule ufunguo vizuri, unaomba dua, huo unaingia kwenye upenyo. Sasa unafungua mlango. Sasa ukifungua mlango unaweza kwenda wewe kati ya dakika 3 hadi dakika 11. Ukishanyunyiza mbolea ya maji kwenye shamba, basi usiondoke, cheza cheza na mwenzio pia naye anyunyize mbolea ya maji kwenye nini? Kwenye shamba. Kisha usiwe na haraka. Kuna waume sampuli mbili. Kuna mume akenda mzunguko mmoja anaunganisha rile ile, wako hao. Kuna mwingine akienda mzunguko mmoja anahitaji apumzike kama dakika 15 hadi nusu saa. Usilionee baya, pumzika, angaa damu katika mwili stabilize. Kisha sio wewe unayeanza, yeye ndiye anaanza. Kwenye mzunguko wa pili anaanza yeye. Ukianza mzunguko wa pili akicheza na wewe tayari gari ikishanguruma tayari safari mnaanza tena. Na hapa ni uzuri uzunguke kati ya nusu saa hadi jisaji moja. Ukihitaji ya tatu tena raundi ni hivyo hivyo. Ama raundi ya tatu unaweza amua mkaenda mkaoga tena, ukarelax, ukala, mkalala.
Mkaamka ule wakati wa tahajjud, mkapiga mzunguko wa tatu. Hii ibada inapotekelezwa mfano wa hivi, basi tunatengeneza mahusiano mema katika ndoa.